Kuita mara ya kwanza, kamati na kuita mara ya pili, kamati na kuita mara ya tatu. E bale, ni kamati ya saa 72 iliyoketi na kuweza kupembua matukio kadhaa, matukio mbalimbali ya mwenendo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara katika mechi zilizochezwa, na kamati wameketi hii leo wamekuja na majibu yafuatayo, majibu ambayo nitakuja kujuza hapo popote pale ulipo, alafu wewe uniambie unaonaje haya majibu yaliyoyatoa kamati, unaonaje haya majibu yako sawa ama hayako sawa? Kwa hiyo kaa nami moja kwa moja tuweze kuzungumza kwa pamoja. Endelea kusubscribe channel hii ya Mfalme wa Soka na nimekuja kwa ajili yako. Ebane, leo kamati ya usimamizi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na kamati ya saa 72 mara baada ya kuketi na kupitia mapitio ya vilabu na mjumuisho wa namna ambavyo vilabu viliweza kucheza na matukio yake katika mechi zilizochezwa, mechi zilizoainishwa kwenye kamati, utakuja kuona hapa. Taarifa imetoka kwamba Simba ndio timu iliyoongoza zaidi kwa fine. Simba wamepigwa fine. Just imagine, ndo mwanzo wa ligi Simba amepigwa fine mkwanja mrefu almost milioni 22. Sio pesa ndogo, milioni 22 katika michezo miwili tu. Yaani mchezo mmoja Simba amelimwa fine ya milioni 15, mchezo mwingine milioni 5 pamoja na zile za wachezaji. Sasa kamati, nataka niwaambie kitu kimoja hapa, kwa namna ambavyo nimefuatilia, nimetazama, Simba mmewaumiza sana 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 sana, na hii iko wazi, nimetazama vizuri na kuna hoja zangu ambazo mnapaswa kuzijibu. Kwanza bana, kamati ya saa 72 imemfungia mwamuzi msaidizi namba 1 wa mechi kati ya Simba iliyocheza na Yanga pale New Amani, Kasimu Mpanga, ambaye alinyanyua mkono akiashiria kwamba ni offside, goli halali kabisa la Selemani Mwalimu, kwa maana Simba alinyimwa goli. Leo kamati wamejiridhisha kabisa kwamba Kasim Mpanga hakuwa sawa, alifanya makosa kukataa goli halali la Simba, na Simba sasa wakiumia katika mechi hiyo. Kwa hiyo Kasim Mpanga amelipwa fine, amefungiwa miezi 6 kutojihusisha na masuala ya kandanda, masuala ya kabumbu. Sasa bodi ya ligi na kamati imetaja wazi kabisa ni goli halali. Wale wote waliokuwa wanapinga kwamba sio goli, kamati wamepitia na wao wamegundua na wamebaini kwamba lilikuwa goli halali kabisa, wala halikuhitaji mshika kibendera afikirie mara mbili mara tatu. Simba alipaswa kupewa goli lao halali. Lakini kilichonishangaza mimi ni kwamba mwamuzi amefungiwa Kasimu Mpanga, ni kweli, lakini je, imesaidia na imeongeza chochote ndani ya klabu ya Simba? Haijaongeza kitu, kwa sababu kama ni goli tayari wamedhulumiwa. Nafikiri kamati wanapaswa msimu ujao kuja na aina na maboresho makubwa sana. Mwamuzi anapowanyima watu timu fulani iliyofanikiwa kupata goli, wanapowanyima goli, mwamuzi anapofanya makosa, it's either amependa au hajapenda, anafungiwa miaka 2 na faini juu. Lakini pia timu iliyopaswa kupata goli, goli hilo linapaswa kurudishwa. Kama goli lilikuwa halali na kamati imejiridhisha, hilo goli linapaswa kupewa timu iliyoshinda. Haiwezekani timu iliyoshinda imenyimwa goli alafu mwamuzi anafungiwa, kuna msaada gani? Yaani kwa maana tayari timu iliyowekeza, timu iliyoinvest kabisa kupata goli halali, hakuna walichokipata hapo. Kamati wanapaswa kuboresha hiyo. Yaani mwamuzi amefungiwa ni sawa, lakini sasa timu ambayo ilifunga goli inanufaika vipi hapo? Timu iliyofunga goli hainufaiki. Kwa hiyo kamati lazima wapitie hilo. Kisema kweli, watu wa Simba wanaumia kuona kwamba eti wamepata goli halali, mwamuzi amelikataa, alafu mwamuzi huyo anaenda kufungiwa miezi 6, alafu goli linabaki pale pale, ushindi anabaki na wananchi Yanga Afrika ambao wali deserve kufungwa kwenye ile mechi. Huyo ni Kasim Mpanga ambaye amesimamishwa miezi 6, lakini TFF kama rais wa TFF aliotoa tamko kwamba atawashtaki hajatoa tamko lolote zaidi, kamati imezungumza hivyo. E bana, hapo hapo kwa waamuzi, mshika kibendera namba 2 Said Hamdan. E bana, Hamdan bana mwamba yule naye amefungiwa miezi 3 mara baada ya kushindwa kutafsiri vizuri. Ilikuwa ni offside ya Dube ambaye alikiri kama ni offside, lakini ilikuwa inapaswa kuwa onside. Kwa hiyo kushindwa kutafsiri tukio la Dube la offside, wao wanasema ni offside, alafu huku kamati imebaini kwamba ilikuwa ni onside. Bana Hamdan amefungiwa miezi 3. Tuachane na waamuzi. Waamuzi wamefungiwa, lakini bado timu ya Simba imeumia vile vile, haijapata goli lolote. Tukija kwenye faini za Simba, Selemani Mwalimu, huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Simba. Selemani Mwalimu Sele amefungiwa michezo 3 na faini ya shilingi milioni 1. Hii ni mara baada ya Selemani Mwalimu kumpiga kiwiko Andy Bikoko wa Dodoma Jiji kwenye mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo Selemani Mwalimu Amelimwa hapo, anaenda kukosa michezo mitatu na fine juu. Tulizungumza hapa kwamba Selemani Mwalimu hii haitamwacha, alifanya utovu wa nidhamu na kile lazima kamati wamfungie. Amefungiwa michezo mitatu, wanapaswa kushukuru, sio mingi hivyo. Lakini sasa Simba wanamkosa Sowah, wanamkosa Selemani Mwalimu kama washambuliaji tegemezi, alafu wana Bwana Mangosi ambaye yeye ndo anaenda kuwa kama mshambuliaji wao katika michezo mitatu ambayo Selemani Mwalimu anakosa ni kuanzia mechi ya kesho dhidi ya Big ya B19, mechi dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia mechi dhidi ya TRA. Hizo ni mechi tatu ambazo anakukosa. Mara baada ya hapo atakuwepo kwenye mechi zingine ambazo atacheza. Kwa hiyo Simba wanaenda kumkosa Selemani Mwalimu ambaye amelimwa faini ya shilingi milioni 1 pamoja na miezi 3. Jonathan Sowah huko amepewa adhabu na anasubiriwa lini mambo yake atakwenda sawa. Kwa hiyo Simba anakuwa na gepu, Mwalimu hayupo hapo. Lakini cha kushangaza bwana Ibrahim Abdullah Bacca, yeye pamoja na kumtishia beki wa JKT, jamaa hayupo kwenye kamati. Kwa hiyo kamati tunaangalia namna ambavyo ana double standard vitu. Yaani kamati mtu kama Baka alivyofanya ile alivyomharasi yule beki alafu eti leo hayupo, inashangaza sana. Diarra aliwahi kumpiga striker mshambuliaji wa timu mojawapo, ilikuwa ni timu ya Mashujaa kama sikosei, alimvaa kabisa, lakini kamati haijafanya kitu. Tazama kwa Simba namna ambavyo kamati wamekuwa macho sana. Sasa ukiachana na Selemani Mwalimu, David Kameta Duchu wa Simba amepigwa faini shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana na mwaga kimiminika uwanjani na inatafsiriwa kama imani za kishirikina. Kwa hiyo David Kameta Duchu hajafungiwa mechi yoyote, lakini yeye amepigwa faini ya shilingi milioni 1. Haya, tukija sasa kwenye fedha, Simba Sports Club wameadhibiwa shilingi milioni 5 kwa shida tu ya mashabiki wake kwenye mechi ya Dodoma Jiji na Simba kuwarushia au kumrushia chupa mchezaji wa Dodoma Jiji Edgar William. Wakati Edgar anatoka alikuwa anapoteza muda, kwa hiyo mashabiki wakaanza kurusha chupa, kitu ambacho hakiruhusiwi, na kamati imewalima Simba milioni 5. Kama ingekuwa sio hivyo basi mashabiki wangefungiwa uwanjani, lakini kamati imewalima Simba faini ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo Simba anapaswa kulipa milioni 5 kama hiyo fine. Lakini pia Simba Sports Club kwenye mechi ya Yanga na Simba pale New Amani walitumia mlango usio rasmi na kamati wamepitisha hiyo, wamewalima Simba faini ya shilingi milioni 5 kwa kushindwa kutumia mlango halali au mlango rasmi wa kuingia uwanjani. Sasa na Simba Sports Club waliingilia VIP, so wamelimwa faini shilingi milioni 5 hapo. Piga hapo unapata milioni 10, jumlisha za wale wachezaji unapata milioni 12. Lakini pia Simba Sports Club wamepigwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa za kutokutumia chumba rasmi cha kubadilishia nguo kwa upande wa wachezaji. Hapa sasa ndio pale ambako Simba walishindwa kutumia kile chumba ambacho kilikuwa kina matobo, chumba kilichotobolewa sana. Simba hawakutumia na badala yake wakaenda upande wa media room ambako wanafanyia kazi waandishi wa habari wanafanya mahojiano. Simba ndo waliketi kule. Kwa hiyo Simba amelimwa fine kwa sababu hakutumia chumba chake, na kama unakumbuka Simba alitoa video na picha zikionyesha kwamba chumba kile ambacho Simba ndo walipaswa kuketi wao hawataweza kufanya hivyo kwa sababu chumba kile kimekutwa na matobo, kimetobolewa sana, lakini waliotoboa mpaka sasa hivi hawajapatikana, na Simba amelimwa fine. Kwa nini hajatumia kile chumba? Simba amekwepa kwa sababu chumba hakikuwa safe kwa upande wao, lakini kamati imewalima Simba faini ya shilingi milioni 5. Mimi sikuona kama una haja kuwalima hapa, walipaswa kwanza waje na research watuambie aliyotoboa yale matundu ni nani, yani kwa nini matundu yametobolewa kwenye eneo lile la Simba la kubadilishia nguo, kwa chumba cha Simba cha kubadilishia nguo. Kwa upande wa Yanga bora haya mambo kutokea, nani aliyohusika? Kwanza wangepata kumbaini huyo, alafu mambo mengine yanafuata, lakini hawakumbaini na Simba ameshalimwa faini shilingi milioni 5 kwa kushindwa kutumia dressing room, hicho chumba ambacho ni cha dressing room za kubadilishia nguo kwa upande wa wachezaji. Faini zingine hiyo, faini nyingine milioni 5 nyingine ni mabouncer. Mabouncer wa Yanga na Simba walipigana, walikuwa wanataka kupigana siku moja kabla ya mechi. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana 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 mpaka lugha ambazo zilikuwa zinatumika ni lugha mbaya. Kwa hiyo kamati imejiridhisha na Simba na Yanga wote kwa pamoja hapo wamelimwa faini shilingi milioni 5 5 kila moja kwa mabouncer wale au walinzi kuweza kushikana mashati katika uwanja wa New Amani. Lakini ukipiga hesabu milioni 5 kutumia chumba kisichokuwa rasmi, milioni 5 kutumia mlango usiokuwa rasmi kwa upande wa Simba, milioni 5 kwa mashabiki kurusha chupa za maji kwa mchezaji Edgar William, milioni 5 mabouncer au mawalinzi wa Simba na Yanga kushikana mashati na kutumia lugha chafu, inafika milioni 20. Ukija kujumlisha milioni ya Duchu pamoja na milioni ya Selemani Mwalimu, kama watalipa wao, inabidi Simba alipe shilingi milioni 22. Tukija kwenye hoja, Milioni 22 Simba analipa wakati akiwa amedhulumiwa, amekosa matokeo ya ushindi, amekosa goli halali, alafu bado anatakiwa alipe, bado anatakiwa alipe. Imagine, anatakiwa vipi kulipa? Anatakiwa vipi kulipa hela yote hiyo wakati amedhulumiwa, kosa, amenyimwa goli, amenyimwa haki yake. Lakini pia makali haya kamati, na maana kwa Simba ndo ameona pesa nyingi sana kupiga. Kuna baadhi ya matukio, kuna haja gani ya kamati kutaka milioni 5? Kuna baadhi ya matukio, kuna haja ya labda milioni 1, milioni 2, milioni 5 toka wapi? Jumla milioni 22, lakini ukiangalia bado Simba hamna alichoambulia kwenye ule mchezo, kwa sababu amenyimwa goli halali, mwamuzi amefungiwa miezi 6, Selemani Mwalimu amefungiwa michezo mitatu, Ibrahim Bacca alifanya kosa la kinidhamu hajaadhibiwa mpaka leo, hajaadhibiwa. Kamati imepita hivi hivi. Hapo sasa kuna double standard. Lakini pia Djigui Diarra alishafanya makosa hakuadhibiwa. Inakuwaje adhabu kwa Simba zinakuwa ndefu namna hii, na kamati inakuwaje mnamwadhibu mwamuzi alafu Simba hajapata chochote? Kusema kweli, kamati wanapaswa kujitazama na kujitafakari sana. Bodi ya ligi wanapaswa kujitafakari na kujitazama sana. Simba wameamka, Simba wamejenjeruka. Yale maonevu waliokuwa wanapata kwa Yanga, Simba sasa hivi hawataki kabisa, na ndio maana unaona wameamua kuweka nguvu sana kwenye mechi zao kwa sasa. Yanga walikuwa wanaweka sana nguvu nje ya uwanja, this time Simba nao na wao pia wameanza ule mafia, lakini mwisho wa siku kwa adhabu hizi, adhabu ni nyingi sana, lakini walipaswa pia Simba walau wapate chochote kitu. Kama ni goli ilikuwa halali, Simba arudishiwe goli lao na mwamuzi afungiwe. Hicho ndicho ambacho kimetokea na hicho ndicho ambacho kimetokea. Yanga amepigwa faini shilingi milioni 5 pekee, lakini tazama wengine wote, Simba ndo amekula faini ndefu sana kuliko timu nyingine. Nilikuwa nakupa update hapa za namna ambavyo mambo yamekuwa kwa Simba. Sasa hivi wajipange katika eneo la ushambuliaji. Mwalimu hayupo katika mechi tatu zilizokutajia. Soa anahitajika akamilishe mambo yake ili arudi kundini pale. Mambo mazito kwelikweli. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele kama uko nami. Je, kamati imetenda haki kwa Simba au haijatenda haki? Nitakuja kusoma comment yako hapo chini.